Na naibu mkuu wa usimamizi wa wafanyikazi na utendaji kazi katika ofisi ya Rais Eliud Owalo amekariri kujitolea kwa serikali kukamilisha miradi mbalimbali yenye umuhimu mkubwa katika kaunti ya Lamu. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa kaunti.
Naibu mkuu wa usimamizi wa wafanyakazi na utendaji kazi katika ofisi ya Rais Eliud Owalo alisema miradi kadhaa katika kaunti ya Lamu inaendelezwa ikiwa ni pamoja na mradi wa nguvu za umeme wa kisiwa cha Manda. Alisema serikali inanuia kuunganisha nguvu za umeme katika vituo vyote vya umma ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege wa Manda.
Lamu Port ni moja ya zile project muhimu zaidi katika mpango yetu ya Lapsset Corridor. Na kwa port, lengo letu kuu ilikuwa kukagua zile berth tatu ambazo zimejengwa hivi karibuni na vile vile zile cranes tatu ambazo serikali kuu zimeleta hivi karibuni kupitia Kenya Ports Authority. Tumekuwa na shida ya stima upande ya Manda. Hata kwa sasa airport ya Manda imekuwa ikitumia generator na hiyo inaleta gharama kubwa zaidi kwa Kenya Airports Authority. Serikali sasa imeweka pesa jumla ya shilingi milioni 123 kwa programu ya stima ambayo itaunganisha stima kwanza kwa maafisi za serikali, mahospitali na mashule zote eneo hiyo.
Hayo yakijiri, Askofu Joseph Obanyi wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Kakamega ametoa wito kwa serikali kuharakisha uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC.
That this country gets what it needs. And we are praying, and that's why we are asking for IEBC and so on, so that people are given their freedom to exercise truly their democratic rights. But it's very important that this Kenya is looked at in a democratic way.
Kwingineko, waumini wa kanisa la God's Arena Embassy katika kaunti ya Migori walikosa kuhudhuria ibada ya Jumapili baada ya kufungiwa nje ya majengo ya kanisa hilo.
We rent this place for 3 years from a good friend called Isaiah. To our surprise, today the church is locked. It's not from his authority, but it's from a stranger. And the way things have been done is like just something that is planned and somebody is looking for a battle with the church. What I can just say that this is a message to the whosoever is doing this thing. You cannot fight the church and win. We are not here for any competition or for fight for anybody. We are here to preach the gospel and to help the people.
Na familia ya mwanablogu wa mitandao ya kijamii Eutychus Ngechu anayesemekana kuwa sehemu ya kundi la maafisa wa mawasiliano wa naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua amedai alitekwa nyara kutoka nyumbani kwake eneo la Kiritu, eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a.
Kanisa liliongelelea mambo ya kutekwa nyara ya vijana, na wanasiasa wakasema hili jambo halifanywi na serikali na haswa mkuu wa polisi. Lakini leo katika kijiji dogo kama hili la Kiritu Kangare, kijana wetu ameshikwa na hatujui aliko. So tungeomba serikali kwa heshima, sisi vijana tungeomba kazi ya kufanya. Kijana ambaye ameshikwa ako na degree yake amesoma, lakini hana kazi. Kutumia ule mtandao wake kujitafutia kitu ya kukula isimugharimu kuwekwa seri na kudhulumiwa kwa wazazi.
Kwingineko, rais wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Afrika, Asia na Mashariki ya Kati, Peter Mutinda amezindua rasmi kitabu chake The Last Minute Adrenaline kinachotoa changamoto kwa watu kufanya maamuzi muhimu kuhusu maisha yao mapema. Na hatimaye wakulima wamehimizwa kuzingatia kilimo cha kimazingira ili kupunguza gharama ya uzalishaji. Shirika la chakula na kilimo FAO limesema linalenga kusambaza pembejeo za bei nafuu kwa wakulima zaidi ya 40,000 katika kaunti 5 kote nchini kwa majaribio.
Mbolea tunatengeneza yetu vile mmeiona pale. Hatuendi madukani sana, licha wakati mwingine tunaweza enda madukani, Lakini sio kama mwanzo. Tukiwa na ile, hata kama hatuna fedha, tunaweza tukatumia ile mbolea yetu yenye tunajitengenezea na mazao yetu tu yanakuwa sawa.